Lakini bila kusahau hapo hapo, kwa sababu tuko kwenye msimu wa Tigo Fiesta, kuna this group ambayo inaitwa Little Mix.
Tigo Fiesta, yes. Mm, mm.
Hawa nilipenda sana walivyovaa, in a way wakanikumbusha hapa Tanzania tuna group la mziki ambalo linafanya vizuri sana la Weusi.
Yeah. Yes. Weusi.
Na Weusi tumekuwa tukiongea mara nyingi kwamba inabidi kwenye mavazi yao kuwe kuna coordination.
Mm. Yeah.
Coordination haimaanishi kuvaa sare, lakini mavazi ambayo yataweza kumcompliment Nikki, Jinako, Joe pamoja na Lord Eyez kwa sasa hivi.
Mm. Yes. Alafu uzuri wa weusi, kila mtu ana staili yake ambayo akivaa anakuwa ni Jinako. Style yake huwezi kumpatia Lord Eyez avae, hata kama akivaa, lakini utamwona ni kama Jinako fulani. Hivyo hivyo same to Joh Makini, same to Nikki wa Pili, though Nikki wa Pili bado hatujajua style yake nzuri ni ipi akivaa anapendeza. Lakini kwa upande wangu nadhani wao inabidi wapambane sana na hichi kitu, yaani wanakuambia kwamba inabidi watoke sehemu wakiwa wamevaa na coding collection yao so ever sorry, sijui ni nini hapa, wakiambiwa kwamba wanatoka sehemu inabidi wavae wapendeze as a star wanavyotakiwa kuvaa. Wao waga wanaendaga kwenye kushona masuti au kuvaa nguo za kufanana, which is wanakuwa kama vile wanaenda kupiga matarumbeta. Kwa upande wangu mimi nadhani inabidi wafanye kazi ya ziada sana, kufanya kazi na mastylist ili kila mtu anamkumbushia, wewe style yako ni hii ya kuvaa, wewe ni hii na wewe ni hii ya kuvaa.
Ingawa mimi I don't have a problem hata wakivaa sare, sina shida, sina shida nao, lakini point yangu ni kwamba vaeni mnachovaa, lakini hakikisheni kwamba kila style ya individual ina compliment mwenzake.
Mimi na tatizo nao.
Kila ninachovaa mimi na wewe kiwe kina compliment.
Yeah. Yeah.
Umeona hapa kuna short dress, kuna ule kavaa kama kijumpsuit, huyu kavaa suit, yani imeweza kucompliment.
Yeah.